Naitwa Elizabeth Atanasi Masukwi. Mimi mwenyekiti wa shina hili, shina namba 3, mtaa wa Ching'ika. Tukio hili limetokea kwenye saa 7.
Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Na
Sielewi kulikuwa na nini kwa kweli. Mimi tu mwenyekiti, lakini sielewi huyu mdada alikuwa na tatizo gani. Mimi niko pale nyumbani nasikia tu kelele zinapigwa, lwangi si lwangi, watu wanalia. Nikatoka pale nyumbani nakimbia mpaka hapa kwenye tukio. Nilipokuja kweli nikakuta na watu wengine wameshakuja. Nilichofanya nikasema acha nimpigie mwenyekiti. Ingawa tu hayupo kazini kwa sasa hivi, lakini acha nimshirikishe. Nikampigia kweli mwenyekiti, mwenyekiti akaja. Naye mwenzangu mwingine akanisaidia, sijui nani, akamuita polisi kata. Tumeingia mpaka kweli ndani humo tumekuta mtu kajinyonga, ngazi iko hapo, yuko juu kabisa kwenye nani? Kwenye kibambazi.
maana amejifunga na kitenge au
Amejifunga na kitambaa cha nani? Cha haya madera haya. Alikuwa akajifunga nacho. Halafu yuko na gauni yake tu tupu. Tukamchungulia pale, si tukarudi nyuma. Huyu mdada ni alikuwa tu yeye shughuli zake alikuwa ni kuuzauza pombe kilabuni huko. Alikuwa anachukua pombe za watu anauza. Sasa sijui imekuwaje mpaka amechukua uamuzi huu.
na anaishi mwenyewe au anaishi na
Anaishi mwenyewe hapa lakini yuko na mume wake lakini haishi hapa.
anaishi
Anaishi Morogoro. Huwa anakuja tu kwa wakati afu anaondoka tena. Mwanzo walikuwa wanaishi wote lakini akaamua kumrudisha mama nyumbani.
na labda pengine na matatizo yote labda ya kuumwaumwa.
Kuumwa sio. Mimi huwa namuona mzima tu kwa kweli, kama ni kuumwa ni kawaida tu. Sio yale tu maumivu labda ya kuumwa tu sana.
Huyu mtoto wangu ni wa nane. Ndio. Halafu mimi kuanzia jana watoto wake walikuwa kwako, niliwauliza mama yenu anafanya nini, kwenda kwenye pombe, wakasema tulimwacha nyumbani jana, pombe amekosa, akasema ndio. Tena leo wakaniambia, nikampigia simu mwenyewe, nikasema uko nyumbani? Akasema ndio. Sasa wape wanao waniletee karanga, nataka kupika nani mlenda. Akasema haya, watakuja. Ilikuwa muda wa saa 2 tuliongea naye. Alafu watoto walipokuja, mimi nikaondoka muda wa saa 4. Nilipokuja hapo saa 4 hiyo nikawakuta wameshafika, nikawaambia mama yenu anafanya nini? Wakasema yupo tu, tumemwacha nyumbani, ana pombe leo. Akasema hatujui. Basi tukakaa hivyo hivyo mpaka saa ngapi ile, saa 7. Nikaanza tena kupiga simu. Nilipiga simu mara 3. Simu mbona hapokei? Ameenda iko kwenye chaji ndio maana hapokei. Nikamtuma yule mzee baba yake. Kwa alipokuja kagonga mlango, mbona mlango umefungwa kwa ndani? Sasa huyu nani huyu shida kwa nini amefungia humu ndani? Ndio kaja supiti kwangu kasema, mtoto wako nimepiga tu hodi haitiki. Nikasema sasa ameenda wapi? Sasa kwanza wanaofungia mlango ndani analala au halali? Akasema sijui, mbona anafungia ndani? Akatoka. Alipokuja nyumbani pale kanieleza hivyo, nikasema ngoja nimpigie simu. Nikapiga simu tena, wapi, haipokelewi. Nikapiga, nikampigia mwanangu yule waliyefuatana anaitwa Majuto. Nikasema dada yako, hebu mpigie simu. Kapita hapo mnapojenga, kaangalia huko kwenye mapombe, kasema ha, wapi ni hapo? Kasema ngoja nimpigie simu. Akapiga na mwenyewe simu haipokei, ikabidi aje huku nyumbani. Alipokuja nyumbani hapo kagonga mlango haufungui. Basi kama mlango kauvunja. Alipouvunja mlango mwenyewe ndio alikuwa ananieleza hapo, akaingia ndani. Alipoingia ndani kaangalia nani chumba hichi cha mashariki, kakuta kajitumbika mtu. Ndio kanipigia simu kasema, mama, huyu dada kasha jinyonga. Ndio nikaanza kulia, ndio tukaja huku. Alikuwa tu jana mzuri, lakini jana hatukuonana. Juzi watoto wake walikuwa kwangu, nikawauliza mama yenu anafanya nini? Wakasema analala. Analala kwa nini? Anaumwa. Anasema yeye anaumwa. Nikasema mbona wewe Anodi, mbona jana ulikuja, mbona sio huko hivi? Mbona unaonekana kama una huzuni ya nini? Mama yenu anafanya nini? Nikasema analala tu, analala tu, anaumwa. Akasema ah, basi wakatoka. Walipotoka tena jana nikawauliza mama yenu anafanya nini? Akasema yupo tu, sijui ana pombe, hatuelewi. Na leo ndio hiyo hiyo.
Basi kutoka huko mimi porini nije nipumzike na vimbuzi, ndo akasema nimempigia simu mara ngapi? Mara mbili. Sasa watoto wasema eti anaumwa. Sasa ndo anaumwa, ndo hapokei simu. Embo kuna nini? Embo nenda ukamuone. Basi nikaja kuja kugonga mlango umefungwa ndani. Ala, hivi wanaufunga fungaje huku ndani? Ha, sasa kusema kwamba watoto wasema mama anaumwa, roho yangu kafika mbali. Nikarudisha jibu nyumbani, nikasema mlango nimekuta umefungwa kwa ndani, lakini nje haujafungwa. Akapiga simu kwa kijana wetu kama kaka yake ya huyu, so bwana huko anasema kafunga mlango kwa ndani, sasa kuna nini? Basi huyo kaka yake akaja, ndo akaja sijui weta wenzie wakaugonga mlango, ndo wakamkuta kajitundika.
Kwa majina naitwa Karimu Damian Thomas, napatikana mtaa wa Chinyika. Kiukweli binafsi matukio ya aina kama hii yamejitokeza hata kwa siku za nyuma. Kuna kijana mwenzetu alijinyonga na kujaribu kutafuta sababu ya msingi ya kujinyonga kwa kweli huwezi kujua, na ndio maana hata leo hii mimi nilikuwa nipo kwenye mizunguko tu yangu hapa na pale, kwa bahati mbaya nikabahatika kukutana na kaka wa marehemu. Kwa tukaendelea kwa tunaongea ongea naye kupiga stori za hapa na pale. Baadaye nikatoka kidogo, lakini niko karibu jirani na nyumba ya tukio. Kwa kama dakika 10 akaja kaka wa marehemu akaniita, akaniambia njoo, akaniita pasipo kuniambia kitu chochote. Kaja pale akafungua nyumba, alivyoifungua nyumba tukaingia ndani. Sasa kwa kuwa sikuambiwa chochote, tukabakia tukawa tunashangaa tu, maana tumekuja tuko watu watatu. Aliniita mimi, akamuita na dada mmoja pale, akamuita na mdogo wake alikuwa anafanya kazi za shughuli za maendeleo. Kwa hiyo tulipofika hapa, kila mmoja akawa anashangaa, hatuelewi. Baadaye ndo akasema, angalieni kwenye kona ya nyumba pale, hamuoni dada kajinyonga? Kwa tukiwa watu wanne. Kwa pale ndo tukataharuki mle ndani. Kwa dada yule mmoja tuliokuwa naye maskini Mungu ndo akaanza kutusaidia kupaza sauti na kupiga kelele, ndio watu kuanza kujitokeza na ndo kila mtu kuja kushuhudia tukio la namna hii. Ndugu mtangazaji, kila mwanadamu ana shida mbalimbali, kila mwanadamu ana matatizo mbalimbali. Kwa unapokuwa na jambo lako, usikubali ukae nalo moyoni na kujichukulia maamuzi wewe mwenyewe. Jaribu kushirikisha watu wengine, angalau utapunguza sehemu ya asilimia ya tatizo lako ulilo nalo. Kama tatizo lako lilikuwa na 100%, basi ukimshirikisha mwenzako angalau ile 50 atakupunguzia. Mwisho wa siku utapata maamuzi sahihi na utachukua jukumu la kujiondoa.